Jana nikawa nausikia sana, nikawa nausikiza jana kwa umakini wimbo wa Mbosso, nikawa naona kwamba nimekosa power.
Shemeji umepoa.
Hajui kuongea hata ni bubu, ukikutana naye sasa hivi mtu wa Yanga utamkimbia, unamwambia nini sasa? Bila goli. Viongozi wote wa Yanga wameandamana kwenda na timu kwenye vyumba.
Ngoja kwanza. Walienda vyumbani.
Wameenda vyumbani kwa viongozi wote alafa.
Nani?
Yanga tuwezi kushinda naye. Yaani hata mtu wa Simba akisikia maneno yake achukie, ajifa, lakini akikaa peke yake atakubali kwamba Shomari Kapombe Augustine na goalkeeper tumekosa.
Hapa na hapo.
Kibu 4. Ana tu.
Kivipi watu wanasema uwezo wake mdogo? Mashabiki wenzako wanasema uwezo mdogo.
Kama sio ubora wa Yanga utafungwaje, utashindwaje kufungwa mara sita?
Kwa shemeji umekubali ya kwamba kufunga mara 6 na Yanga ni ubora wa Yanga.
Ubora wa Yanga. Kama Yanga sio bora inakufunga mara sita.
Hiyo mfululizo.
Tena bado tu bado sio kwamba upinde hapa katikati. Kila ukiingia unachukua goli moja, goli mbili.
Kama kumbukumbu zako ziko sawa, shemeji aliniambia kwamba kama tunafungwa kwa mara 6 mfululizo, sasa basi kwamba Young Africa ni kubishana nayo itashindikana, kwa sababu ukibishana na shabiki wa Yanga atakuonyesha logo ya Yanga tu akwambia hii mara 6 mfululizo. Shemeji, mimi jana nilikwambia kaa sebuleni angalia mechi, ukishafungwa kalale ndani, usije ukaenda kwa kibanda umiza ukatoka hapo wamekubeba.
Na mimi nilijua mapema, ndio maana nilitoa tahadhari kubwa sana kwa sababu unajua kuko hivi.
Ndio.
Ndio jana nikawa nausikia sana, nikawa nausikiza jana kwa umakini wimbo wa Mbosso, nikawa naona kwamba nimekosa power.
Shemeji umepoa.
Nikaona kweli wimbo una maana kubwa sana. Nikajiona kwa na mimi jana kweli nimekosa power.
Umekosa pawa. Shemeji umepoa.
Nimepoa kwa sababu hakuna kitu kina faida na kina furaha katika maisha ya binadamu katika mpira wa miguu Tanzania kama kumfunga Yanga. Lakini jambo limekuwa gumu. Lakini niseme tu kitu kimoja, ni ushukuru uongozi wa klabu ya Simba, ni washukuru wachezaji wa klabu ya Simba, nishukuru benchi la ufundi la klabu ya Simba, ni washukuru mashabiki wa klabu ya Simba Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, duniani kwa ujumla, kwamba imefika sasa mahala tukubaliane.
Kipi tena shemeji? Ndio. La ufundi. Ndio. Ndio.
Unajua mimi
Mbona kama shemeji unaandika waraka?
nimekaa na wazee sana.
Ndio.
Kuna mzee mmoja aliniambia hivi, mjukuu wangu, hakuna kitu kizuri katika maisha kwanza kulikubali tatizo.
Wazee wepi kwanza shemeji? Kulikubali tatizo.
Kwa sababu ukilikubali tatizo utapata solution yako, utapata namna gani ya kulimaliza.
Ndio.
Niwaombe wanasimba wenzangu tukubali kwamba Yanga yuko kwenye ubora zaidi yetu sisi.
Ubora.
Na tusiwe na akili ya kutaka kushindana na Yanga.
Sasa shemeji hapa maliza basi.
Nisikize kwanza. Kwa sababu hili tatizo tukitaka tulikubali, hatuwezi kuwa na haraka tena sisi ya kushindana na Yanga wala kupambana na Yanga. Tunatafuta tatizo hili naishaje? Kwamba timu yetu kweli tumeona ni nzuri na inahitaji sasa tukae nao kwa muda tuitengeneze na tuweze kurejea kwenye ubora kama ubora wa Yanga waliokuwa nao. Kwa nini nazungumza hayo? Tutazungumza maneno mengi yatakuwa na sababu. Tutagombana wana Simba wote bila sababu.
Ndio.
Kwa sababu yani utalaumu uongozi, mtalaumu wachezaji, utalaumu mashabiki, utalaumu mwisho sita tujilaumu sisi mashabiki wenyewe, si ndio? Lakini kinachokwenda kutuhukumu ni ubora wa Yanga.
Sasa ubora upi shemeji?
Ndio kama sasa mara sita hii.
Sasa mara 6 kwani ni ubora huo?
Ni ubora. Kwa sababu sasa kama sio ubora unafungwaje mara sita?
Ni ubora? Sasa tukuulizeni nyie.
Ndio nasema hivyo sasa, mimi sinakwambia hivi, kama sio ubora wa Yanga utafungwaje, utashindwaje kufungwa mara sita?
Kwa shemeji umekubali ya kwamba kufunga mara 6 na Yanga ni ubora wa Yanga.
Ubora wa Yanga ni ubora wa Yanga, wala hakuna kitu kingine. Kwa sababu ukitaka kuangalie ubora ni nini? Ni uamuzi wa matokeo uwanjani.
Uamuzi wa matokeo uwanjani.
Matokeo uwanjani kwamba Simba anacheza vizuri dakika 45, anapata nafasi zaidi ya 10 ya 15 apate goli. Lakini kwa timu iliyo bora nafasi moja, nafasi mbili
Goli wakumalize.
lazima kumalize. Kwa hiyo tukubaliane kwamba wana Simba tusiwe na haraka sana wala kuchukiana wala kugombana. Tukubali tu kwamba hili ni tatizo, kwamba Yanga ni bora kwa sasa hivi kwetu, na tukishalikubali hilo wala tuweze tutengeneza timu bila shida aina yoyote.
Shemeji, jana uliniambia kwamba kama mngeshinda jana kuna mambo matatu yangetokea Simba.
Maana kama hamjashinda
Na tayari kwa mfano kama Yanga sasa hivi kila kitu Yanga kwake kinakwenda.
kivi.
Yanga jezi pamoja ni mbovu atauza. Mashabiki kuwa na morali kwa mashabiki wa Simba, hata kama hajui kuongea hata ni bubu, ukikutana naye sasa hivi mtu wa Yanga utamkimbia. Unamwambia nini sasa? Unamwambia nini?
Wewe shemeji, kwanza sasa hivi ubishani na watu wa Yanga.
Nini sasa? Unamwambia nini mtu wa Yanga?
Mara sita.
Akwambia mnyonge tu kwangu, kaa kimya, unakaa kimya kweli. Unamwambia nini sasa?
Mara
Atuseme sasa unamwambia nini? Sasa wewe sasa wewe Simba, mimi ni Yanga. Sasa asema sasa unasema nini?
Si nyie huwa mnasema kwamba wote tunafungwa kwa magumashi wale wa
Mimi sitaki kulisikia hilo kwa sababu gani? Tunapata nafasi hatuzitumii.
Ndio.
Yanga walikubali tatizo lao miaka minne iliyopita kwamba Simba ni bora. Tufanyeje sisi tuwe bora kama Simba na kuizidi Simba? Walikuwa wamekuja na timu iliyo bora. Leo maingizo yao wanavyoweza kuingiza sasa hivi ni tofauti na sisi maingizo tunayofanya, kwamba Yanga akiingiza anaingiza wachezaji wachache zaidi. Sisi tukiingiza tunaingiza wachezaji wengi kwa sababu tunatengeneza nini?
Timu
Kwa hiyo nani anatakiwa kuwa bora hapo?
yule ambaye anaingiza wachezaji wachache.
Yanga wachezaji wote karibu jana wote wamecheza na wote wanang'ang'ana. Mtu aliyekwenda kufunga goli ni mchezaji wa siku nyingi ambaye yuko katika Yanga zaidi ya miaka miwili sasa.
Simtaje tu Pacome shemeji.
Pacome.
Alafu shemeji, jana nimeona wale wachezaji walikuwa wanakataa kataa wasibakie Simba. Jana ile.
Sasa si ndio kule ndio kwao sasa. Kule ndio wamekwenda kukutana na wenzao, wapenzi wao walipo wamecheza. Lakini ninachotaka kuambia kinachotuhukumu ni ubora wa Yanga. Yanga ni bora. Tusipokubali hilo tutapata tabu sana.
Nasema hivi, kuna wachezaji walikuwa naomba waondoke Simba wakabakia Simba. Jana nimeona dhidi ya Yanga. Hapa na hapa shemeji hivi.
Ndio nakwambia hivi, ndio nakwambia ni ubora.
Na ule shemeji ubora ule.
Ubora. Sasa kama unaweza ukapata nafasi nne, unakutana na golikipa uweze kupata goli, tunasemaje?
Hapa na hapa.
Alafu mwenzako anakuja anapata nafasi moja tu.
Pacome huyo sasa.
Unanielewa? Kwanza kapata nafasi mbili.
Ndio.
Kaenda kuzungumza moja kaikele imekwenda kwenye 90, mwamba wa juu golikipa bora barani Afrika kaenda kuitoa.
Akaitoa Kamara. Ili akakamia ninakuja tena.
Unanielewa bana? Ninakuja tena kwenda kufunga goli, lakini sisi tumepata Shomari Kapombe, Agustino na golikipa tumekosa.
Hapa na hapa.
Kibu 4. Mkwala kaenda nzuri, baada ya kuinua macho angalia, tunazungumzia ubora wa wachezaji wa Yanga kwamba mchezaji aliye bora huwa anakupa matokeo kwa wakati sahihi na muda sahihi.
Sasa shemeji, mimi nataka nikuulize kama unakubali hapo kwenye ubora, inakuwaje kuhusiana na makombe ya ndani haya? Maana si ndio huyu mpinzani au?
Yanga tuwezi kushinda naye. Yaani hata mtu akaza mtu wa Simba akisikia maneno yake achukie, ajifanya, lakini akikaa peke yake atakubali kwamba Yanga ni bora, hauwezi kushindana nayo.
Atakubali.
Ila tufikie mahali kwamba tukubali Yanga ni bora, tutengeze timu yetu na sisi kwa ubora zaidi kuliko timu aliyokuwa nayo Yanga. Yanga miaka minne iliyopita walikaa chini wakakubali Simba ni bora na tukatawala miaka minne, mwisho wa siku wamekuja na timu iliyo bora zaidi.
Wana mwaka wa 5 sasa hivi.
Kwa sababu tuondokane na huu mfumo wa kuwa tunaleta wachezaji wengi alafu tunawatoa kwa wakati mmoja tunaleta tena wengi. Tutakuwa tunatengeneza timu miaka mingapi?
Kwani shemeji, mimi nikuulize. Sasa hapa tatizo liko wapi? Tatizo liko
Ni kwamba muungano kwamba wachezaji, unajua bana, mpira ni sayansi.
Leo sasa shemeji unanipeleka kwenye sayansi sasa.
Mpira ni sayansi kwamba mchezaji anaweza kuja kwenye usajili, anaweza akaperform, anaweza asiperform, anaweza akahitaji muda wa kuperform.
Ndio. Ndio.
Unanielewa? Kwanza zoe mazingira ya nchi, chakula kuja wanatoka nchi zingine, chakula wanachokuta hapa Tanzania tofauti na vyakula wanavyokula wao.
Shemeji umeanza visingizio sasa.
Ndio nakwambia sasa leo Pacome anakula wali maharage kula kutu, kula kwao wali maharage hakuna. Sikashazoea.
Wewe shemeji, hadi vyakula vimesababisha mfungwe.
Unajua sababu mazoea, kwa sababu leo wachezaji wetu tumeona, unanielewa? Kwamba muunganiko bado haujawa bora zaidi. Lakini mechi inayokuja huenda tukapata kitu kingine kipya zaidi kwamba
Asa shemeji, hii ndo kama ya msimu uliopita wakati mnaanza mkakutana mkafungwa moja mkasema timu ilikuwa haijakaa vizuri na kocha.
ndio nilivyokuambia kwenye ubora, na sisi tunaweza kutengeneza ubora. Tutaimarika sana baada ya mechi tatu, mechi nne kwa timu tuliyokuwa nayo hii, tutaimarika sana.
Ila shemeji mara 6.
Hata mara 10 tutafungwa na Yanga.
Wewe unajisikiaje lakini mara 6?
Nani? Si unazoea? Sasa unazoea mioyo inakufa ganzi. Utafanyaje? Maumivu yale ya mwanzo tulikuwa tunafungwa yameshaisha. Kwa sababu imeshakuwa sasa ni kawaida kwamba wewe Simba ukikutana na Yanga wewe kufungwa lazima ufungwe.
Sasa nimesikia tetesi huko kuna mtu anamuondoa huko.
Katika
Matokeo ya jana yale.
wanamuondoa Simba.
Wanambebesha gunia la misumari nyumbani.
Hii tutakuwa tunabebeshana lawama bila sababu zozote za msingi. Tutafukuzana tu.
Kivipi watu wanasema uwezo wake mdogo? Mashabiki wenzako wanasema uwezo mdogo.
Sasa kuna kitu kimoja kwenye mpira. Mtu mechi moja huwezi kumjaji.
Sasa si ndo mpinzani mwenyewe yule mwenye makombe yote.
Nasema hivi, huwezi kumjaji mchezaji wako kwa mechi moja.
Kivipi shemeji?
Kuna wengine hawajawahi kukutana na mechi kubwa za mashabiki wengi, wanahitaji kuvumilia na kuona. Mimi sitaki kuhukumu wachezaji wa klabu ya Simba, wala mimi sitaki kugombana na uongozi wa klabu. Kinachotakiwa ni kitu kimoja tu kikubwa. Labda niwaombe sana wana Simba kitu kimoja, na mimi nitafanya juu chini, nikutane na ama Magoli ama Babla au Swedi Nkwabi.
Ndio.
Nina ujumbe kuweza kuwafikishia kwamba wamejaribu kumshawishi muarudishe makao makuu klabu ya Simba.
Wewe ndio kilio chako hicho.
Mimi nina maana nikizungumza hivyo, kuna taarifa sahihi wale viongozi wa klabu ya Simba hawezi kuzipata kwa watu ambao wanaovaa tai. Hivi wewe kwa nini ujifikirie kila siku Simba anafungwa kipindi cha pili?
Kipindi cha pili kwani kina shida gani? Cha kwanza mlipewa nyie.
Nisikilize sasa.
Sawa.
Kwa nini Simba anafungwa kipindi cha pili?
Kwa nini?
Sasa ndio ninavyosema hivi, ukishakuwa na taarifa sahihi za kufanya kazi za na kufikia, utakuweza kumaintain kutengeneza hicho. Kwamba sisi tungewaambia kipindi cha pili tutakuwa mtulie. Kama kipindi cha kwanza mlichotulia, dakika 15 za kipindi cha pili Yanga anakuja kutumia nguvu kubwa kupush kwa ubora wake. Ukishadhibiti hapo Yanga umeshamuua. Hata taarifa hizo unazipata wapi? Mpaka watu wafunge tai waende Masaki. Hizi taarifa naanza kumpelekea mtu.
Yaani shemeji,
Taarifa hizo anazo mtu anayevaa kanda mbili.
sasa shemeji, hizo taarifa upate wewe Masaki zisiende kweli?
Na nani?
Uzipate wewe huku stesheni zisiende Masaki.
Kama si wanahitaji kule mtu anayevaa tai, mimi tai nitakuwa nayo nimevaa.
Kwa
Watakataa taarifa umezipata wapi? Lakini taarifa sasa za Yanga kutawala mpira wa Tanzania sasa hivi na Yanga kuwa kwenye ubora kwa sababu mashabiki wao wanaovaa kanda mbili, watu wa chini wale wajua wanapeleka taarifa kwenye klabu yao.
wanaovaa kanda mbili.
Wanaovaa hawa, mpira unachezwa na watu wa chini kabisa, kwa hao ndio wanapata taarifa sahihi.
Kwa hiyo jana mmefunga na wanaovaa tu kanda mbili. Yaani pale
Blaze, mechi zote Simba anafungwa kipindi cha pili kwa sababu gani?
mimi hata najua basi ndio unifahamishe, watu wanataka kujua.
Watu wanakwenda kushangilia pale kuangalia, lakini angalia Yanga anacheza kipindi cha pili Simba lazima afu. Na tena kwa kitu kidogo tu.
Kipi?
Ni press ya dakika 15 Simba anaofanyiwa ambayo yeye anaweza kaepukana nayo.
Ngoja sasa. Hili la kiufundi au la nujumu au nje ya uwanja?
Nasema hivi, mimi nina maana. Ama watu nilikutajia watu watatu hawa, mimi nitakutana nitaongea nao. Lakini bila kuwa na tahadhari ya Yanga kipindi cha pili kwa ubora wao wanaokuja nao, hatuwezi kutoboa.
Kwa shemeji, ni rasmi umekubali kwamba Yanga humuwezi.
Mimi nimesha saini.
Umesha saini tayari.
Mimi nimesha saini mimi hilo. Kwa wangu mimi, kwa mtazamo wangu, kwa sababu muunganiko wa Yanga ulivyo na umoja wa Yanga jinsi ulivyo na ushirikiano wa wana Yanga jinsi ulivyo ni ngumu.
Imepita hiyo.
Sisi tuna matabaka tumeweka watu wanakaa Masaki huko, ukitaka kupeleka taarifa zako uanze kutafuta boda boda sasa hivi au boti Google uwafuate. Lakini ukienda Yanga sasa hivi sio wamejaa pale Jangwani pale.
Wako pale Jangwani.
Sio wamejaa pale.
Na unakaribishwa zungumza.
Hata wale wazee wenye vimkongojo vile wameshajivuta tangu asubuhi yako kwenye klabu yao. Sawa. Kwa hiyo pale kuna mambo mawili mengine yanakwenda kutengenezwa mechi inayokuja.
Sasa ulisema kwamba walishaanza kukaa kikao ile kuhusiana na mechi.
Wewe jana dakika 45 za Yanga kama ungeangalia kwamba ukitaka kujua kwamba injinia anatisha na watu wake, dakika 45 zimeisha bila goli. Viongozi wote wa Yanga wameandamana kwenda na timu kwenye vyumba.
Ngoja kwanza. Walienda vyumbani.
Wameenda vyumbani kwa viongozi wote, Arafati, injinia, sijui nani wote. Angalia wanaume walivyokuja kurudi.
Kwa hiyo kumbe kule kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kulikuwa kuna viongozi pia, sio kocha peke yake.
Ni umoja, ni umoja.
Sasa shemeji, mlishindwaje na nyinyi kwenda kwa vijana wenu?
Wapi? Sasa taarifa wanazo? Wanakwenda kuongea nini sasa? Taarifa hawana za kwenda kuongea. Unakwenda kuongea nini?
Hawezi kuongea. Ila nimeambiwa ile goli ni offside.
Ni goli tayari. Ni goli tayari blaza. Mle ndani kuna referee, kuna linesman, unanielewa? Hao ndio wenye mamlaka sahihi ya kuweza kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa ile goli sahihi.
Simba sikafunga goli moja.
Ndio.
Sasa si ndio tunazungumza sasa hivi ni goli.
Nimeambiwa kuna maandishi mnataka muandike.
Lifanyeje? Hiyo ngao irudi tucheze upya.
Au lolote linawezekana.
Kwamba hiyo barua inasemaje? Kwamba
Yaani ni kama mmehujumiwa fulani hivi.
hizo ni lawama ambazo tunapeana za bure, ndio sizitaki mimi. Kwani tukikubali hili ni tatizo kwa Yanga kwa ubora waliokuwa nao, kuna shida gani?
Kwamba wewe unashauri watu wote wakubali.
Tukubali, usipokubali tatizo huwezi kusolve. Hivi wewe umekaa kila siku wewe unakondeana unafanyaje?
Shemeji una hakika?
Tunasema kwamba wewe tumbo linakuuma unaalisha. So unajua kama tatizo la kwanza lazima nikae karibu na choo.
Sasa shemeji una hakika wana Simba?
Ngoja. Si unakana kama tumbo mimi linaniuma sasa hivi. Si lazima nikae karibu na choo mpaka nipone ndio nitoke.
Ndio, ndio, ndio.
Si ndio? Usipolikubali tatizo huwezi kutengeneza jambo. Tukubali kwamba Yanga ni bora kwa sasa hivi.
Hatuwezi kushindana naye. Tutulie, tutengeneze timu yetu. Mbona watu wa Yanga wao walikaa chini wakatulia miaka 4 kwamba sasa hivi Simba ni bora.
Lakini shemeji, una uhakika mashabiki wenzako wa Simba tukiwachukua 10 watakubali ni ubora wa Yanga?
Bahati nzuri kila mtu na mtazamo wake, lakini akikaa peke yake anakubali Yanga ni bora.
Yani
Unakataje kama Yanga ni bora, kama Yanga sio bora inakufunga mara 6?
hiyo mfululizo.
Tena bado tu bado sio kwamba upinde hapa katikati. Kila ukiingia unachukua goli 1, goli 2, goli 3, goli 5. Yaani kila ukija wewe Yanga na ukiwa kwamba yeye wao wanatoka wanacheka, mashati wamepua.
Nani wao jana wamesema hivi, kama kuna uwezekano bodi ya ligi iweke mechi ya kwanza ya ligi icheze na Simba, ya tatu ya nne mpaka mechi ya 29 wacheze tu na Simba mpaka wachukue ubingwa. Sasa itakuwaje?
Ninawezekana. Mimi leo sina hata mashaka nalo. Kwa hilo, mimi sina mashaka nalo kwa sababu bado hatujakubali. Tukikubali kila jambo litakaa vizuri.
Wewe shemeji, nyie shida yenu ni kukubali.
Kwa sababu tatizo shemeji linaishaje? Linaishaje bila kulikubali? Likubali kwanza tatizo, utafutie solution kwamba tatizo sasa lishakuwa tatizo, tumeshakubali. Hawa jamaa hatuwawezi. Tunafanyaje tuweze kuwaweza? Basi. Basi.
Shemeji, mbona tarehe 10 mliahidiwa?
Kwamba kwanza ni ushukuru uongozi huu umekuja kwa nidhamu kubwa, kwa kuheshimu Yanga. Unanielewa? Mimi uongozi huu mimi nauona ni bora, unaweza ukamaliza tatizo lililokuwepo. Wakikubali tu hata wao kwamba viongozi kwamba Yanga sasa hivi wako bora zaidi kuliko sisi. Sasa tunafanyaje sisi tu kwenye ubora? Wanaweza kufanikiwa.
Nimemwona Mligo. Kile chuma.
Wachezaji wa Simba waliosajiliwa wengi ni wa umri mdogo. Kama tunaweza kuwalinda vizuri na kwenda nao, tunaweza kufikia kwenye ubora wa Yanga kwamba kwa sababu wachezaji wa umri mdogo wanaweza kucheza hata miaka 5, miaka 6, miaka 7 ndani ya klabu ya Simba. Ni kuwalea na kuwalinda tu. Sio, umeelewa? Tukiwalea na kuwalinda basi tunaweza tunaanza kuingiza maingizo machache. Sawa, leo tunaanza kutoa wachezaji wawili au watatu, tukaingiza wawili watatu. Kwa hiyo timu inabaki kwa ile inazidi kuimarika ikiwa na kama sasa hivi Yanga sasa hivi ndio nakwambia kwamba kwa nini inakuwa bora, maingizo yao yanakuwa ni machache tofauti na sisi.
Lakini shemeji, mbona umechelewa sana kukubali?
Wakati mwingine inahitaji research.
Research au Toma mpaka aone.
Anatoa mpaka lakini pale pia research pia. Kwa sababu mpaka ukiona ambiwa tu kwamba mbu anaambukiza malaria, wewe ukakubali. Lazima ufanye research anaambukizaje?
Akung'ate kwanza.
Kwamba anaambukizaje, akamng'ata yule, kang'ata, akija kwako anaacha, basi ndio nakubali kwamba kumbe mbu ni hatari. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba tusipokubali kama ni Yanga ni bora, tutateseka sana. Lakini mimi nitafanya juu chini.
Ukaona nao viongozi.
Au viongozi watatu kati ya mmoja nione naye.
Makao makuu yarudi pale kwenye speaker zile.
Yaani bila kufanya namna hiyo tutateseka sana blaza. Viongozi hawezi kupata msaada sahihi wa kupata taarifa sahihi wa kitu wanachokifanya. Mpira unachezwa na watu wa chini, mpira unachezwa na watu wa juu. Kuna mtego, yaani ule mtego bila kuondoka Simba atafungwa sana na Yanga.
Upi wa shemeji?
Atafungwa mno.
Upi?
Yaani na muda ule ule, dakika ni zile zile. Atauawa dakika zile zile Simba. Atakufa Simba kila siku wa Yanga kwa dakika zile zile na muda ule ule.
Na kuna mtu juzi
Wala hata hangaika. Simba atashasharika kama bisi na kwa Yanga kipindi cha kwanza atashasharika. Wanaume kirudi kipindi cha pili tu.
imo.
Dakika 15 tu. Alafu anamaliza game, alafu anaanza kupiga pasi zao kama unavyojua. Kwenda kushoto na kwenda kulia.
Sema jana wamewakosa kosa nyingi.
Nakwambiaje? Warudishe makao makuu klabu ya Simba. Yaani muombe magoli, mimi ni muombe magoli.
Yaani shemeji, hata kama hutaki kusema, hata kama
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa sasa hivi amshauri rais wa heshima Bwana Mo afanye juu chini makao makuu yarudi klabu ya Simba. Sana. Hiki walichokifanya cha kupeleka Masaki, hata miaka 30 tutafungwa.
Shemeji.
Labda engineer aseme sasa mimi Yanga basi.
Sitaki kumfunga Simba.
Basi na sasa naoneni huruma. Au tuende tuandamane tukamuombe bana, sasa tuachie na sisi bana. Tuachie.
Hivi unaona Yanga wale wanaweza kukuonea huruma? Ukiwaangalia wale hawana.
Moyo huo kwanza hawana. Moyo huo hawana.
Wanatamani endelee.
Hawana moyo huo Yanga. Kwanza sasa hivi leo leo wababe, leo jeuli
Wamefanya nini kwani?
wamevaa misalaba yao tu ile ile. Wana misalaba yao.
Wewe si ndio ulisema kwamba wewe misalaba, jezi za Nida.
Nakwambia leo wanatamba na misalaba leo vibaya mno. Brother, biashara ni akili, biashara ni maarifa, biashara bana. Na jezi za Yanga tena zisharudi sokoni. Leo kila mtu anayo.
Kama jezi za shule.
Mimi nilikueleza kwamba haiwezekani Yanga umpige kila kitu akose sehemu ya kuegemea. Yanga hiyo mimi sijawahi kuiona katika maisha yangu.
Ila wewe sikuwa unasema mapema, kwa hiyo hata hujaumia sana wewe.
Mimi nishakubali tatizo, natafuta jinsi ya kusolve, nishakubali. Wewe ukishaambiwa una kisukari, Daktari atakushauri vitu vya kufanya ili kuweza kuliondoa ile tatizo.
Sawa shemeji.
Utaambia utumie asali, kuna asali na kuzuru na acho na kunywa hivyo hivyo chai bila sukari. Unaelewa? Usile vitu vya namna gani na nini.
Sawa. Kwanza
Kwa sababu lazima ujue tatizo. Simba tusiokubali kwamba Yanga kwetu ni tatizo, ni kwamba kwenye ubora huu imekuwa shida kwetu. Tufanyeje tuweze kwenye ubora kuweza kushindana na Yanga?
shemeji, kwanza wape hongera wana Yanga walokufunga kwa mara sita mfululizo, afu tutawaaga wana Simba.
Ah, hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi.
Ila halina ubishi.
Hilo halina ubishi. Halina ubishi.
Sasa ndio wape hongera.
Ah, ongea wao waendelee kutufunga tu. Sasa tutafanyaje? Waendelee kutufunga mpaka tukubali tatizo liko wapi na sisi tuje kwenye ubora ule, basi tutasolve, tutaleta ushindani.
Aya shemeji, leo umepoa.
Sita mara sita mchezo kwanza nalo ngumu kuja hata mjini. Shemeji, nipe pongezi kwa sababu mimi nimekubali.
Hongera shemeji kweli.
Mimi nimelikubali tatizo mapema, ndio maana unaniona nina unafuu kidogo, lakini wengine inawezekana nikawa peke yangu hapa Kijiweni station leo, nikawa mwenyewe tu, watu wasije.
Ni kweli. Watu wakakataa kuja.
Watu wa Simba basi, si unaona watu wa Yanga tu wamejaa.
Sawa shemeji, mimi nakupa hongera leo umeingia maeneo yako ya kujidai.
Unafanyaje?
Leo hujapotea.
Ah, leo hatujidai, unajidai vipi? Umeshafungwa na Yanga mara sita, kuna kujidai leo hapa? Leo hatuna appetite ya kula, hatuna nini, tupo kama toyo tu hapo.
Sema shemeji, ukitaka kuja kama mara sita nyingi, 1 2 3 4 5 6, geuza ziwe chapati.
Yeah. Au soda. Zigeuze kuwa soda, uzinywe kwa wakati mmoja.
Hapo uzinywe.
Hata ungepata gilasi utacheua tu.
Hawezi.
Utacheua.
Sasa shemeji, deni mtakuja kulilipa kweli?
Ili
Mbona kama kubwa?
ni ngumu. Labda kama watakubali tatizo. Kuilipa inawezekana, lakini kukubali. Sasa shida inakuwa moja, muundo wa Yanga na muundo wa Simba unakuwa tofauti sana. Yanga hata akiwa kwenye shida, timu yao inabaki imara. Yanga itaingia kwenye mgogoro, kwenye nini. Ndio nakupa mfano, Yanga sisi tulishawahi kuifunga miaka 7 mfululizo 2000 mpaka 2007, lakini si kwa hivi.
Haikuwa 1 2 3.
Yanga akija anatoa jasho, anakomaa, anatoa sare.
Afu ijayo ndio utamfunga.
Ijayo ndio utamfunga. Lakini cha Yanga wakisha kuja tu anajua leo tayari. Leo tayari.
Wanakupigeni.
Ah, tupigeni. Tunakuwa tuna namna.
Ah, shemeji wage mashabiki wa Simba maana jana wameumana nao.
Hatuna namna, hatuna namna, lazima tukubaliane na hali ilivyo. Lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane. Hatuna namna. Ili ilishatokea, tujipange, tukubali tatizo ni nini, tujenge timu yetu, tuwe pamoja, tutengeneze ubora unaostahili, basi tutafanikiwa.
Piga kichwani imeanza na nyie.
Ah, tukitaka tusafari kichwa cha safari ni kibaya. Bora ufungwe mengi unajua umezidiwa. Kimoja kinaumaga sana. Goli moja inauma sana kwenye mpira.
Yaani unaambia dakika 90 ulikuwa unatafuta nini?
Linauma mno.
Moja.
Moja tu. Alafu watu wanapiga pasi, wanafanya maana tunazalilika.
Kwa shemeji.
Kwa hiyo sisi tuna moyo mgumu tu, lakini tunazalilika sana. Tunazalilika.
Shemeji, ila kweli hapo sasa pakuzalilika ni kweli umezalilika.
Tunazalilika sana rafiki yangu. Wala sio uongo. Yaani jambo limekuwa gumu.
Shemeji umezoea kutamba.
Unatambaje sasa hivi?
Ndio maana nakwambia umedhalilika sababu umezoea kutamba, unawatambia watu.
Sasa hivi sasa.
Jana nimeambia umewaka sana pale. Au nifungi na timu hii, na timu hii umewaka sana pale.
Lakini mimi nilikuwa najua, ndio maana nilitoa. Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia na tiketi hiyo naenda mpirani. Ambayo anataka kunikuta yale ya mwanzo, kwa sababu mimi sasa hivi ukitaka kuniambia Simba na Yanga nakumbuka zile tano. Yaani ukiniambia tuende mpirani sasa hivi na Yanga, Simba na Yanga, nakumbuka zile.
Tano zile.
Zile nilitaka kufa zile basi tena. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tutakutana shemeji.
Wanayanga fanyeni mpango basi shemeji yangu hata apate soda.
Ainyweki. Labda mpaka saa 8, saa 8, saa 9 akili tulie kidogo. Bado mapema sana shemeji.
Asubuhi yenyewe.
Nyweki.
Haya bwana, mimi nashukuru kwa kutufuatilia. Shemeji yangu amekubali na leo amekuwa mnyonge. Ila nilichokipenda kwamba shemeji amesema kwamba yeye haumani na mtu. Haumani kabisa na mtu na hamlaumu mtu.
Mimi sigombani na mtu. Simlaumu mtu.
Ila kama wote mtakubali ya kwamba Yanga ni bora kwa hivi sasa, basi mtakuwa mmekubali tatizo, mtatafuta suluhisho. Ila kwa alivyoumana jana, sijui kama watakubali. Wengine watakufa na kocha, wengine.
Wewe ni lawama zisaidii. Lawama nitakuwa tunalaumiana bila sababu shemeji.
Haya bwana, shukrani kwa kutufuatilia.
Hamna.